Tukio lililotukusanya mahali hapa ni tukio la matanga ya ndugu yetu Rusia aliyetuacha kwa siku ya leo. Lakini kama tumekusanyika hapa pia ni kwa nafasi ya kuhabarishana na kukumbushana habari za wokovu. Nataka nikwambie leo hii, hakuna jipya katika dunia hii. Anasa zote za dunia hii zilikuwepo na zipo na zitaendelea kuwepo. Hakuna faida katika anasa.
Yes.
Hakuna faida katika kuiendea dhambi. Lakini pia kuna faida katika kuendea wokovu.
Oh yes.
Na kualika ndugu yangu, hujui siku yako, hujui kesho yako. Labda gari lako litakuwa ni njia yako, labda nyumba yako itakuwa ndiyo njia yako.
Yes.
Lakini nakukumbusha tu, maisha ya wokovu ni maisha ya kuishi kila siku.
Amen.
Na usipokaa makini, hakika hautamaliza mwendo vizuri.
Yes.
Na kualika tukio hili liwe tukio lenye faraja na amani na lenye kukumbusha maisha yako ya kesho. Haleluya.
Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Jina alikuwa anaitwa Rusia Lwamba. Mahali na sehemu alikozaliwa, alizaliwa DRC Congo, Kijiji kinachoitwa cha Sebele.
Yes.
Tarehe ya marehemu, alizaliwa Januari tariki 10, 1995. Ukoo, marehemu ni wa ukoo wa Babungwe Bashi Lolonga, ni mwipwa wa Wabungwe Bashi Mshikilwa. Jina la baba wa marehemu aliitwa Luamba Ilango Joshua. Jina la mama wa marehemu aliitwa Kashindi Janet. Ndoa, maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa mnamo mwaka wa elfu mbili 15. Jina la mume wake ni Asumani Obaya. Ukoo wa mme ni mtu wa Bashalangwa Bashingilwa. Marehemu ameacha watoto wanne wa kiume. Kazi
Work.
alitumika hapa Marekani
She worked here in America
katika kampuni ya Amazon.
in Amazon company.
Maisha ya kiroho.
The Christianity life.
Ni muumini wa kanisa la Hosiana Ministries.
She used to go in Hosiana Ministry Church.
Magonjwa.
The sickness.
Marehemu alianza kuumwa mnamo mwaka 2022.
She started feeling sickness in 2022.
Ndani ya mwaka huo alikuwa anajisi mwili na maumivu mengi,
During that year, she was feeling kind of weakness.
uchovu wa mara kwa mara
The heavy weaknesses most of the time
uliomsababishia apelekwe hospitalini
that lead her to be taken to hospital
kwa ukaguzi kujua kilichokuwa kinamsumbua bila mafanikio.
for the further notice without getting any assistance.
Marehemu baadaye
Then later on,
alibainika kuwa ana kansa ya ndani
she was found she had an inside cancer
mnamo mwaka 2023.
in the year 2023.
Marehemu alizidiwa na magonjwa
She was heavily
na amekutwa na umauti
and was met with the death
mwezi wa 7 tariki 3 2024
on July 3rd, 2024
muda wa saa 2 na dakika 18 za usiku.
at 8 p.m. at night.
Marehemu aliishi miaka 29 siku za uhai wake.
Our beloved sister, she was 29 years old.
Bwana alitoa
God has brought
na Bwana alitoa,
and God has taken.
jina lake lihimidiwe.
May his name be glorified. Amen.
Miwechi miomo tomotenda miomo lumbaka lwa chwaoma Arizona
Tunasema huzuni kwa sababu tumefiwa.
tuna engeko ko ile monchwari inu ikya
Ni kwamba tuna nyingine maiti ambayo iko kwenye mochwari kwa muda huu.
na ushima omwene ombe
Na tunachohitaji kwa Mwenyezi Mungu,
tebina pingika
kilichopangika kiweze kikapingika.
na inu yasomwa hano
Na hiki ambacho kimesomwa hapa,
isalango yebundi
hiyo ndio hotuba kutokea kwenye familia.
na mtu anacho umwechi
Na mtu anapokuja kwenye kilio au maziko,
acho era etu yatende bundi ya ulya mkewa
huwa anashikilia kile ambacho kimeongelewa na familia.
chwatenda nivo mwene ombi watuile tu mwene achi
Tunasema kwamba Mungu ndiye ambaye tupatia mke wetu,
nalunge mwene ombe iwende tu mwene achi abachangi
na pia Mungu ndiye ambaye amechukua mke wetu. Bwana Yesu asifiwe.
nacho waungwa nivo bulwachi bwa mea ili kansera
Na tumesikia kwamba ugonjwa ambao umemchukua ni ugonjwa wa kansa.
na e yoyo toe awetu mabuka tubuli bange batu nivo mwele achi wabashalangwa ye awe mc ili kansere ni wechi
Na hicho ndio ambacho tutaenda kutangaza huko manyumbani ya kusema kwamba mke wetu amefariki na ugonjwa wa kansa.
na bashalangwa bosa generale twakanya unose mwalo wachwa ano nulusuku
Na pia ni kuweza kushukuru kutokea kwenye familia ya Bashilengwa kwenye umati ambayo imeshiriki siku ya leo.
nawe wetakana nyumba bashabulilwa chwakanya manga sana witu chwila unu mwechi
Na pia vile vile tunashukuru katika nyumba ya Bashilengwa kuja kwenye mkusanyiko huu.
tatuli na manga mitenda unaba uli mange witongea ulya umasende tushia abe changibo.
Hatuna mengi ya ziada, ila tukikuwa na la kuwaongelea tutaongea kule kwenye makaburi.
Asante amanga witungulile.
Asante sana kwa kutusikiliza.
Ambacho kinatokea kinatokea kila mara,
That thing that had happened usually happen.
na ni kwa mwanadamu wote aliyezaliwa,
It's for every human kind.
lakini cha muhimu ni kuwa na makini katika maisha yako.
So what you have to do here, we have to be very careful with your life.
Tunakwenda sasa kusema maisha ya huyu mama ambaye ametuacha kwa hali ya kiroho.
So now we are going to testify about her Christian life.
Najua mengi jamaa imekwisha kutuambia,
We believe we have heard a lot from the family.
walishatuambia mengi na tuweze tukayarudilie tena sababu
They already tell us a lot and we cannot repeat it again.
tunakuwa makini na muda.
We are rushing over time.
Tunajua mama huyu ambaye
Rusia Lwamba, she was baptized
kwenye kanisa la Kadafi hapo kambini Nyarugusu
in a church called Kadaf in Nyarugusu camp
mnamo mwaka wa 2014.
in the year 2014.
Na Rusia hapa Marekani tulimpokea kwenye kanisa la Hosiana.
So when she arrived in America, we received her in a church called Hosiana Ministry.
Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka wa 2019.
It was in May 16, 2019.
Mama Rusia tulipompokea kweli tulimfurahia, lakini alikwenda kushiriki na wamama kwenye vikao vyote vya kanisa kila mara.
So our beloved mother, Rusia, though she was still a guest, but she always attended all the women meeting.
Hakukosa kuchangia kama vile wamama wanakuwa na desturi.
Great testimony for our beloved.
Marehemu amemaliza upande wake.
So our beloved are finished on her side.
Ni kwetu sasa sisi ambao tuko hai
It's our turn who are still alive
kuangalia, je, nikiitwa itakuweje upande wangu?
to look in us. So what if I've been called today, what's going to be on my side?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kipindi kizuri cha kupokea neno la Mungu.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe.
Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli, taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli, taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa
Tuwe
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Tafadhali tuweze kunyamaza,
So please, can we try to keep quiet
tufuatilie kinachoendelea.
so we can follow what's going on?
Kwa maana hatujaja na kitu duniani,
Because in the world we came empty-handed,
tena hatutarudi na kitu.
and we won't go back with anything.
Tazama mwili wa marehemu
As the body of graven,
umetoka udongoni
they came from the soil
na umerudi kwa udongo.
and also to return back in the soil.
Roho yako imrudie muumba wako.
May your heart go back to your Lord.
Ndio.
Babakili ba babakili wane lawama loline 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 wane banaye ini na ile mela wane mwana ini wane banaye wane mwana e wana wane ma
Watumishi tafadhali.
The servant of Lord, please, we're requesting you to step forward,
Watumishi tafadhali, na baadaye familia itafuata kuweka udongo.
and then the family will follow.
wana wane.
Familia tafadhali, familia.
Please, the family is invited.
In the grave.
Marafiki wanaweza kuweka udongo ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Ni kipindi kizuri cha kusikiliza neno kutoka uongozi wa jamii yetu ya Babondo.
It's a great time to hear the word from the leader of our Babondo community.
Kwa heshima na taadhima kubwa nimkaribishe msimamizi wa jamii yetu ya Babondo akaribie ili aweze kusema neno.
With the respect and honor, we'd like to invite the leader of our Babembe community to have a word.
Karibu baba.
Welcome.
Naima na ano ete bimwikilili na lombochi ya mbembe mbondo ano Arizona
Nimesimama hapa kama mnavyonifahamu, niko kiongozi wa jamii ya Wabondo Arizona.
omena nikibuchiwa Kalala Malisawa.
Kwa majina anaitwa Kalala Malisawa.
Nafikiri shishi bena manga yitenda manga yabo tendwa o onabige bilombochi
Ni kwamba hana mengi ya kuongea kwa sababu viongozi wengine wameshaongea mengi.
enile mwele echa ele nibo nike betu bose nibo hano ato eke tule na mikoko ibili
Ni kwamba ambacho nimependa kusindikiza ni kukumbusha kwamba Arizona tuko na maiti mbili.
na bibyo tarehe 29 lunge tuba uno ichwele echa ujungine tule umbuka bino mano manga.
Hivyo tarehe 27 tutakuwepo hapa tena kuweza kusindikiza mwili wa mama yetu ambaye yupo nyumbani.
Shieta enile muuna babuchwa kama twasangana omibwechi bino
Hivyo basi ningeweza kuomba ndugu zangu, ikiwa tunakutana kwenye hafla kama hii,
tumangochwa na binwa bimango telecha mitima bala bane tubashikwa
tuwe tunakuja na maneno ya kuweza kufariji watu ambao wamefiwa.
lumbaka eyo ietu ya mulu ile mu itantwana shitu aungwa ni ule wabuka mwechi achuchwa janda na mamo makambo michu ita micho telecha mitima tatu
Ni kwamba wakati mtu anapata taarifa ikiwa kuna sehemu ambako kumefiwa, mtu waga anajiandaa kwenye maneno ya kufariji kwenda kupea wale watu ambao wamefiwa.
bibyo eyo tulimune yo obetu bose bali musangana wakati ete uno
Hivyo tungeenda kuomba sisi wote tuwe tunafanya hatua hiyo tukikuwa kwenye mkusanyiko kama huu,
na etoe a ili ila yatenjwa
na kile ambacho tutachukua ni kile ambacho tumekisikia.
twatenda nibo mbuka ya Arizona twashikwa na baunjwa betu
Tumesema kwamba state hii Arizona tumeachwa na wapenzi wetu.
na bibyo twatenda nibo uno yetu achi watushikano masongo ima aewe
Hivyo basi ni kwamba ndugu yetu ambaye ametuacha leo ni magonjwa ndio amemchukua.
iyo nafikiri itwabwilwa betu bose.
Nikizani hiyo ndio ambayo tuliambiwa sisi wote.
Kwa hiyo tote eleche mitima lumbaka hambele tu ile naonge molwa na leli engelecha batu nibo bino bitwasangana lunge tuisimba lunge tube betu bose tubini bitwachwa lumbaka twaele eche lunge ukyungine tu chicho tarehe mu mabina mwenji
Kwa hiyo tuweze kuwa wavumilivu ndani ya mioyo yetu, na wiki ijayo tuweze kukutana hapa tena kuweza kusindikiza mwili wa mama yetu ambaye tumemwacha nyumbani.
twatenda nibo tube nalo undo betu bose
Tumesema kwamba tuwe na upendo sisi wote,
na bibyo bibyo twakanyamanga sana ubabochwa bose isaka masteti mbalimbali
na vivyo hivyo tumeweza kushukuru wandugu ambao wametoka state tofauti
ichungana netu ubanda na unu mwichi
kuja kuungana nasi katika maziko haya,
na abecha amwelele manga
na Mungu azidi kuwabariki sana.
bibyo bibyo bana ba Arizona
Vivyo hivyo watoto wa Arizona
benu bange twatenda nibo abecha amwelele manga
pia vile vile tunasema Mungu azidi kuwabariki.
mwakole.
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inwi ibundi
Hii ndio jamii,
na chwakanyo nose mwalo
na tunashukuru umati wote huu
wa achwa ichutu chambirilo unu msiri utwapata
ambao umekuja kuweza kutunga mkono kwenye tatizo ambalo tumepata.
na binu bityo bambonde
Na hivi ndivyo jamii ya Wabondo ilivyo,
na ono mtema twendele ibane obilo
na moyo huu tuendelee kuwa nao hivi hivi,
toshi eliba ubashalangwa nose
usishie kwenye jamii ya Wabalangwa
na bange na bange tutumielebo bino
na wengine na wengine, tuzidi kuwatumikia.
shi etato na sakano amasinda
Vile tunapoondoka hapa kwenye makaburi,
bechu bose tu uyumbuka ulya
sisi wote tutajiongoza kule nyumbani
achuba amaki andaba manetu
ambako kuna maji.
kila wa umma wetu a ume maki
Kila mmoja wetu angalau aweze kugusa maji hayo
na ili ile bwishi behali
na ile chakula ndogo ambayo itakuwa imeandaliwa pale.
ibundi abashalangwa akanyamanga
Jamii ya Balangwa imeshukuru sana.
ta ule yose ile tunamulipa
Hakuna kitu chochote ambacho wanaweza kuwalipa,
ila mwene ombo mwikurushi mulipa
ila Mungu aweze kuwalipa.
abe chanji nami we chilunga.
Amen. Amen.
Asante ama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sijue kanisa lina usemi.
Please, we are asking the church, do you have any word?
Karibu baba kiongozi.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Bwana lilisema ya kwamba tumshukuru Mungu katika kila mambo,
The word of Lord said we should thank him in every moment.
katika shida,
In the graveness, in the happiness, we should keep thanking him.
katika furaha, tuzidi kumshukuru. Na tunakwenda kushukuru wote ambao wamekuja kutusindikiza pamoja,
And also we could recognize and thank everybody, the churches,
makanisa, wandugu
the fellows,
na kanisa la Jerusalem. Tunasema Mungu aendelee kuwabariki ndugu zetu.
and also the Church of New Jerusalem. May God keep blessing you guys.
Ni kanisa ambalo tumeambatana nalo
In the church, we've been together with them
mpaka kufika muda huu, sababu sisi mahali ambapo tunaingilia ni kule ma street kule,
until to the end. Because where we served, it's all the way far from the street side.
tukaona ni mbali sana, hatuwezi tukaende kule.
Then we see that place is too, I mean, is too far.
Na tulipowaomba jengo hawakusita,
And they requested them for the building and they didn't refuse.
wakasema wako na utayari.
Then they accepted our request.
Mungu aendelee kuwabariki na Mungu atubariki sisi sote katika jina la Yesu.
May God keep bless them. And also God bless everybody here.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kukamilisha kipindi hiki kwa maombi kutoka baba mchungaji mwangalizi Pastor Mikonda,
So we are going to complete this service with a word of prayer from Pastor Mikonda.
na kwa kumalizia tutafunika mara moja mwili wa marehemu.
And also at the end we are going to bury the body.
Karibu kwa maombi baba mchungaji.
Welcome for the word of prayer.
Tumbukanya tata mwene ombe wabumbile isini kulu yetani na china obe mwana Yesu Kristo twatenda mwakole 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 lungu mango malite mano na lusuku lolite luno wa ulumanyelo tuna andoba na menge kasabetu bashikala tushikale na mitema ya teelecha tatu olo obana mitema mokyanjo a lumbaka twashikwa na netu twatenda mwakole manga lumbaka byose bichwanja waba omochinge netu na bino twahula mwisho walini landa lyetu la luno lusuku alembe obe na busoka bobe bube netu ule wose ulihanu uelelewe aina alembe obe yetani na china Yesu Kristo huyo yugo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nendeni na amani ya Bwana.
May everybody go with the peace of Lord.
Baada ya hayo hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho.
Hangaika na ile wimbi la shida, najiuliza msaada wangu utatoka wapi? Lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo, lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo, msaada wangu Baba ni wewe, kimbilio langu ni wewe Shaddai, mtetezi wangu Baba ni wewe, kimbilio langu Baba oh, ni wewe Shaddai. Oh, Daddy, oh, na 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 subiri Papa, say Jesus, oh, defender, oh, na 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 Jesus, Redeemer, Defender, Daddy, oh, you are love.
Sitokata tamaa, sitokata tamaa mimi, maana najua Mungu wangu yupo, ninaye Bwana wangu hachelewi wala hawai. Mungu wangu yupo, atanifanyia yale yaliyo mahitaji yangu. Bwana wangu wanipenda, atanifanyia nami, atanifanyia yale yaliyo mahitaji yangu. Bwana wangu wanipenda, atanifanyia nami.
Wakati wa Mungu ukifika, yatakwisha.
Na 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 subiri,
Nasubiri mimi, nasubiri
nasubiri wakati wa Mungu. Eh, Jesus,
Jesus,
Jesus.
Jesus.
My Redeemer, you love me. Jesus, my Redeemer, my protector, defender, my Redeemer, you love me.
Tena Biblia yashuhudia wazi kwamba usitegemee watu wa dunia hii. Tena Biblia yashuhudia wazi kwamba usitegemee watu wa dunia hii. Hao ni wanadamu, hawawezi kunifanyia yale yanayotaka moyo wangu. Baba yangu ananiwazia mema, anatuwazia mema papao, baba yetu.
Yeye ajuaye shida zangu, yeye ajuaye kuishi kwangu, ni yeye ajuaye kulala kwangu, ni yeye ajuaye kuamka kwangu. Hivyo basi sitochoka kusubiri, maana najua kwake ndiko kuliko amani ya moyo wangu mimi. Hivyo basi sitochoka kusubiri, maana najua kwake ndiko kuliko amani ya maisha yangu mimi. Oh, oh, oh.
Hivi nilivyo leo, sitobaki kuwa wa chini. Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu. Hivi nilivyo leo, sitobaki kuwa wa chini. Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu.
Kuna waliotangulia ukawapa kwa muda mwafaka, na mimi nasubiri muda wangu utafika tu.
Waliotangulia ukawapa kwa muda mwafaka, na mimi nasubiri muda wangu utafika tu.
Na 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 nasubiri, nasubiri, oh. Ah. Sitochoka kusubiri mi, wakati wangu nauona unakuja. Ah. Sitokata tamaa, Redeemer, Protector, Defender. Say Jesus, say, oh, Defender, Daddy, oh, Daddy, oh. Siriazi twasubiri, na wewe subiri, we, na wewe subiri tu, muda wako utafika tu, wala usikate tamaa, wala usikate tamaa, Bwana kuonaye.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea,